Unajua, mpaka sasa hivi sijaelewa kwa nini Liverpool wameachana na dili ya Marc Guehi. Mnakumbuka mwaka jana walipambana na hii dili mpaka dakika za mwisho imekuja kucollapse kutokana na mchezaji ambaye Crystal Palace walikuwa wanamtegemea kama aje kama mbadala, ilikuja kuharibika dili yake mwishoni, so ikabidi wambakize Marc Guehi mpaka mwezi huu wa kwanza. So Liverpool walikuwa na wajibu wa kumalizia mkia, kwa sababu ng'ombe mzima walikuwa shamla, walikuwa wameshafanya makubaliano na Marc Guehi, kila kitu kwa kimeshamalizika. So ilikuwa inafahamika hivyo kwamba mwezi wa kwanza watakuja kufinalize hiyo deal. Sasa sielewi mpaka sasa hivi kwa nini pengine Liverpool wameachana na hii issue na Manchester City wameingia front na inaonekana kabisa wanaweza kaja kumaliza hii deal anytime soon kumpata Marc Guehi. Anyway, Liverpool wamemsajili kinda kutoka Senegal anaitwa Mor Ndiaye. Of course atajiunga na timu ya wale machali watoto wadogo wale miaka chini ya 17, miaka 21 nafikiri, ili ya Liverpool ya vijana. Ataendelea kucheza kule, kama atakuwa na kiwango kizuri, basi wanaweza kumpandisha kwenye timu ya wakubwa. Lakini nafahamu kwamba moja ya changamoto kubwa ambazo Liverpool zimekuwa zinawaface msimu huu hapa ni upande wa defense. So nilitegemea pengine mwezi huu wa kwanza walau kujaribu kufix hiyo problem, kusign defenders wengine wapya. Hawa kina Konate, kina Van Dijk sio mabeki ambao wamefanya vizuri sana kwenye msimu huu toka umeanza. So I don't know. Let's just wait tuone kama kutakuwa kuna mabadiliko, lakini so far ni kitu ambacho kinanishangaza sana kuona Liverpool wameshindwa kumalizia dili ambayo walikuwa wameimudu, wameshaimaliza toka kipindi kile ya Marc Guehi.